Chukua wakati wako kuja hapa wakati our deputy party leader Bwana Osotsi amekuwa akishukuru Mungu kwa kupewa hiyo kiti. Baba, umeona mbali kwa sababu kijana Osotsi ni kijana mkakamavu anayependa chama, ambaye anajua chama cha ODM ndiyo chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo, chama ambacho kitapeleka Kenya mbele. Congratulations Osotsi, na wewe uendelee kuimarisha chama ukishikana na viongozi wengine wa hapa Western Kenya. Na namshukuru pia gavana wa hapa Vihiga, Gavana Ottichilo, kwa kushikilia chama huku Vihiga pia. Hiyo ni Kiswahili ama si Kiswahili? Na mbona mnasema watu wa Homa Bay hawajui Kiswahili? Haya, wacha niendelee kidogo. Niseme hivi, sisi kama wana ODM tunaendelea kuimarisha chama chetu kwa sababu tuko na lengo ya kuchukua ushukani ya uongozi ikifika mwaka wa 2027. The purpose of any political party is to capture power. Kwa hivyo sisi saa hii tunajiunda, na kama kuna kuongea mambo ya coalition na mengine tutafanya tukiendelea pale mbele, lakini tukiwa tumeimarisha chama chetu cha OD. Chama gani? OD. Chama chetu cha ODM. Na ule mtu nimeona Gachagua analialia hapa town. Unajua upinzani si rahisi. Wakati wewe ulikuwa unafukuza baba, hata ulikuwa unapiga gari yake na risasi mingi sana. Wewe ulikuwa pale unajipiga kifua. Sasa wewe umeingia pale, ukifukuzwa kidogo na viti namna hii, unaanza kulia, machozi inajaza bakuli mzima. Wacha kulia wewe. Ulisema wewe ni maumau. Wacha kulialia hapo town. Strengthen yourself. Ujue ile mbio ndio imeanza. Wacha sasa nichukue nafasi hii nimwalike Deputy Party Leader Bwana Simba Arati. Wapi makofi ya